Mmejiandaa kwenye uchaguzi?
Tumejiandaa kwenye uchaguzi.
Sasa mimi hapa ndio nitaongea.
Ndio mheshimiwa.
Mmejiandaa kwenye uchaguzi KNCU?
Ndio, tumejiandaa kwenye uchaguzi na tarehe.
Kwa hiyo mtuletee viongozi wazuri.
Ndio.
Najua kwamba kuna semina inakuja kufanyika kwenye maeneo yote ya KNCU.
Ndio. Kweli kabisa.
Anakuja Bwana Cherehani.
Cherehani, ndio.
Naombeni mobilize watu wamsikilize, tuangalie wenzetu Kahama wamefanya nini. Mimi naamini kabisa kwamba na KNCU inaweza ikapaa tena kama tulivyokuwa tunaifahamu zamani.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kikubwa kuliko vyote ni kuhamasisha wanachama washiriki, na ukijua mtu anaweza uongozi mhamasisha agombee, au sio jamani? Yaani kuhamasisha, na wakati mwingine ukisubiri mtu mwenye uwezo anaweza asigombee. Unaweza kukuta ni mwalimu, ni mkulima, amestaafu, ana uwezo, au kijana. Twende na nalisema hili tu na naamini kuna local radio na TV. Tuhamasishe watu wenye uwezo kugombea uongozi wa KNCU. KNCU nimeambiwa mnaanza kuanza kuexport kahawa tena, kitu ambacho nafurahi sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, KNCU ilikuwa ni chama cha kwanza Afrika, cha Waafrika cha mazao cha kwanza. Lakini sasa hivi tunajifunza kutoka sehemu nyingine, hata Kagera tunajifunza, wana export kahawa, lakini Kahama wameongeza bei ya pamba sana kwa sababu ya uongozi. Sasa sisi zao la kahawa lazima tutalifufua, tutapambana watu waoteshe miche mipya, miche aina nzuri. Sasa tuna miche mizuri sana pale TACTI, lakini tunahitaji ushirika uweze kuwashika wakulima wazuri. Kwa sababu tusipopata hela nzuri, kahawa itakufa huko mbele, na baadaye sio kahawa tu, hata ndizi tunafanya liwe zao la biashara. Kwa hiyo nafurahi kuwa hapa. Message yangu ni hiyo.